Unaona kabisa serikali imemtuma waziri hapa kuja kusikiliza kahoja haka ambako ni kadogo sana. Haka ni kitu kidogo sana. Lakini kimesababishwa na uongo mwingi kwenye eneo hili kiasi ambacho usahihi wa kuamua hata kwa DC linampa tabu.
Akizungumza kwa hisia kali, naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Geoffrey Pinda katika ziara ya siku moja wilayani Kiteto anasema migogoro mingi ya ardhi inachangiwa na uongo mwingi, huku akitoa agizo kali la utatuzi wa mgogoro wa ardhi uliopo eneo la Nrango kijiji cha Patimbo kuwa asafiri mtu miongoni mwa wanaogombea ardhi hiyo mpaka utatuliwe.
Kusafiri huyu mwenye mgogoro huu mpaka tumalize hili tatizo. Mwenyekiti utamwarifu muhusika kwamba kesho yeye apumzike, haruhusiwi kusafiri huyu mwenye mgogoro huu mpaka tumalize hili tatizo.
Katika hatua hiyo, Pinda anashauri uongozi wa Kiteto na kuwataka kuacha kuanzisha migogoro upya na kutaka wao na ushirikiano.
Lakini vinginevyo ni washauri na Mheshimiwa DC, wilaya yako sio matarajio ya kuanzisha migogoro.
Wakishauri serikali namna bora ya kutatua migogoro hiyo ya ardhi, Kimirei Mesiaya, mwenyekiti wa kijiji cha Patimbo, anaomba serikali kuongeza maafisa ardhi kwa ajili ya upimaji wa ardhi hiyo.
Ikiwezekana, kwa kuwa huu ni mji mpya unaokimbia kidogo, angalau ikiwezekana tuongezewe wapima katika idara hiyo watakaosaidia kufanya shughuli hizi.
Ni afadhali nipate eka 200 ya kulisha kuliko leo niwe na eka 2000 lakini mashamba ya watu. Ukitusaidia kwenye hilo swala, kumshika mkono Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Mheshimiwa mkuu wa wilaya amepambana na hizo GN. Kuna GN mbili ziko salama, kuna GN zingine mbili ambazo ni mashamba ya watu.
Katibu wa CCM Kiteto Dennis Mwita mbele ya naibu waziri wa ardhi anaeleza masikitiko yake juu ya migogoro hiyo, huku mkuu wa wilaya ya Kiteto akisema anatumia muda mwingi kutatua migogoro hiyo kuliko kufanya shughuli zingine za maendeleo.
Na migogoro mingine ukiitizama unakuta matumizi bora ya ardhi ya kijiji X ambayo inapakana na mpaka wa kijiji Y, wao ni malisho alafu hawa ni kilimo. Kwa hiyo huyu anayelima anaingia kuvamia kwenye lile eneo kwenye matumizi ambayo hayako sawa.
60% ya muda ya kutumia field, alafu ya 40 ndio ya kukaa na kuangalia mambo mengine ya kiutawala. Lakini bado hata ukikaa hapa sio kwamba ndio utawala wenyewe. Utawala ni pamoja na kwamba wale ambao kwenda kuwafuata huko watakuja kukufuata hapa ofisini.
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.